Niombe wakati tunamkaribisha mtunza hazina mkuu, nitoe nafasi hii pia askofu wetu wa jimbo kwanza azungumze na kumkaribisha katibu wetu mkuu, alafu yeye atamleta kaimu mtunza hazina mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana makosa mengine hutakiwi kutafuta kitubio pembeni, unamalizia hapo hapo. Karibu sana baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asiniombe kamati yangu wasimame, maana wenzangu wote kamati zao zilisimama. Yeah. Itifaki ikiwa imezingatiwa, tunapenda kumshukuru Mungu sana sana sisi hasa hapa Dodoma kwamba Mungu ametupendelea sana. Niliongea siku ile wakati makao makuu mnaingia hapa, labda tu nirudie kidogo kwamba wingu la Bwana liko Dodoma. Kwa katibu mkuu, tuchukue nafasi hii kukukaribisha hapa Dodoma. Sasa usahau Zanzibar na Morogoro. Sasa karibu sana hapa Dodoma. Na tungeongea mambo mengi, lakini niseme tu kwamba Mzee Mhiche amefanya kazi kubwa sana kumsaidia Dr. Mtokambali katika kipindi hiki chote kigumu, na hata kabla ya kipindi hiki kigumu, mzee amefanyika msaada mkubwa kwa Mtokambali. Kwa tukuombe sana katibu mkuu, ukaungane na Mzee Mhiche mumsaidie Mtokambali kufanikisha maono yake. Vinginevyo yule bwana atashindwa. Yaani ukifanya ndivyo isivyo, Mtokambali hataweza. Kwa nikuombe sana ukamsaidie, na kwa sababu sasa wewe ndio utakuwa wa kwanza kuamka na wa mwisho kulala. Hiyo ndio kanuni, kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kuamka kabla wote hawajaamka, na utakuwa wa mwisho kulala. Kwa hiyo kama kiongozi ukasome pia Yoshua 1 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Inazungumza mambo kama manne pale muhimu yanaweza kukusaidia katika kazi ambayo unaiendea. Hatuna mashaka, tunamwamini Mungu amekuweka kwenye nafasi hiyo. Karibu sana. Na baada ya kusema maneno hayo, wapendwa, kwa sababu hatukuwa na maneno yaliyopangiliwa, niseme tu baada ya maneno haya nichukue nafasi hii kumkaribisha kaimu mtunza hazina wetu mkuu, mtumishi wa Mungu na Mwenje, aweze kumkaribisha mzee wetu makamu askofu mkuu. Karibu sana.
Amina. Mpendwa makamu wa askofu mkuu na kaimu katibu mkuu mstaafu, sijui kama kuna cheo kama hicho. Mpendwa katibu mkuu, wapendwa watumishi wa Mungu wote kwa nyadhifa zenu mbalimbali, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua nitakuwa na nafasi kubwa sana ya kumkaribisha kwa karibu zaidi katibu mkuu tutakapokuwa huko ofisini. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, niseme tu hilo neno moja ambalo ndio linalofaa leo kwamba karibu sana, na sasa hivi jigenge limechanganya sawa sawa. Kwa ujio wako timu imekaa vizuri, na ninaamini kabisa kwamba katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho tulihitaji katibu mkuu kama wewe. Kwa hiyo ninaamini ofisi kuu imepata jembe, na sisi tunakuahidi tutashirikiana na wewe kuhakikisha kwamba lengo la kumtaka Bwana na nguvu zake katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho linatimia. Na mimi tu nikuhakikishie kwamba ninamwamini Mungu kwa ujio wako hata pesa kwenye kitengo chetu cha uhazini zitapatikana ili kutimiza malengo yote. Baada ya kusema hayo, ni heshima yangu sasa nimkaribishe makamu askofu mkuu aweze kuendelea. Karibu sana baba askofu.
Mpendwa katibu mkuu pamoja na mama, Kaimu mtunza hazina, askofu wa jimbo na kamati yako, waangalizi na kamati zenu, wakurugenzi na kamati zenu, itifaki ikiwa imezingatiwa, mabibi na mabwana wa hafla hii, ninawasalimu katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa tukio hili ambalo linafanyika hapa. Ni kama njozi, ni kama ndoto, lakini kumbe ni halisia. Jambo la pili, napenda nilete salamu kutoka kwa askofu wetu mkuu. Kwa kweli alitamani awepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu imebidi tugawane. Ameenda kwenye majukumu mengine, lakini kama alivyosema meneja uendeshaji, anaelewa kila kitu kinachoendelea mahali hapa. Kwa hiyo amesema mfanye kwa utulivu na mle chakula cha mchana kwa utulivu kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wewe ni nambari 1, mimi ni nambari 2, basi nimefurahi kwa sababu sijawahi kuwaza kwamba siku moja nitakaimu nafasi ya ukatibu mkuu. Wanasema ukitaka kujua uthamani wa kitu ukikose. Ukitaka kujua uthamani wa mtu mkose. Ukikosa sasa ndio unaanza kuelewa, kumbe jamani kuna gap, si ndio eh? Sasa mimi nimeona kwamba kumbe ukatibu mkuu kama ofisi ukikosekana katika taasisi yoyote haitaenda. Haitaenda. Nimekaimu kwa muda huu wa miezi 7, huu wa 8. Nikafika mahali nikamwambia jamani, mnanizeesha haraka, maana mnanikimbiza. Waliokuwepo kwenye baraza lile la watendaji, mnakumbuka tulimaliza hapa Jumapili, Jumatatu kila mmoja akachomoka akaondoka. Mimi nikabakia wiki moja zaidi hapa Dodoma. Nikasema hii ni shughuli, ni shughuli. Lakini katika mambo yote nimejifunza ya kwamba Bwana akikuachia kitu ufanye, atafanya na wewe. Bwana akikwambia uondoke uende mahali, baba katibu mkuu, Bwana ambaye amekutaka utoke Morogoro uje hapa Dodoma kwenye nafasi hii, yeye anaondoka na wewe. Lakini mimi nikikuagiza hapa, naomba uende Arusha, utaenda Arusha, mimi nitakaa ofisini na alafu nipe taarifa kwamba huko Arusha umefanya nini. Lakini Bwana ni tofauti. Akikwambia nenda kafanye, basi unapoinuka unaondoka na yeye anaenda pamoja na wewe. Kwa hiyo nataka nikutie moyo tu, usiogope wala usiwe na shaka. Najua mpaka sasa hivi hata uelewi nitaanzia wapi. Kwa hiyo usijali hiyo. Ukifika ofisini utaona tu pa kuanzia. Maana wanasema siku moja mtoto wa Jongoo akamuuliza mama yake, akamwambia, mama, Jongoo mnamfahamu? Mama, miguu niliyo nayo mbona mingi sana. Sasa nikitaka kuondoka nianze na mguu gani? Mama yake akasema, we anza tu, halafu mingine utakuta inachirizika tu yenyewe inakuja. Na kweli akaanza, mtoto Jongoo akatembea. Kwa hiyo nataka nikutie moyo pamoja na mama, jisikieni vizuri. Watu hawa kusema kweli wanawapenda, wanawapenda. Halmashauri kuu inakupenda. Kwa hiyo ushindwe mwenyewe, na sasa tukuombee kushindwa. Tunakuombea kwamba utafanya kwa ubora sana, na sisi tuko tayari kushirikiana na wewe. Wewe nipigie simu hata kama ni saa 7 usiku nitaipokea, ijapokuwa nina tabia kufunga simu usiku. Ila nakushauri katibu, simu yako isifungwe, iwe oni wakati wote. Na nilikuwa naacha simu wazi, lakini nilipoanza kukaimu, mtu anakupigia simu saa 7:30 usiku, kaimu katibu mkuu, kuna barua niliileta hapo, sijui mmefikia wapi.
Moja nilimjibu nikamwambia, nilimjibu kwa uzuri lakini nikamwambia asante sana mchungaji, lakini umeuliza swali wakati mgumu. Mimi nimelala kitandani saa hizi, hata hilo faili kwenda kulitafuta nijue hiyo barua imekaaje ni ngumu, nipigie saa za kazi. Akanambia, basi samahani, nitakupigia kesho. Lakini nikaona sitaelimisha wachungaji wote waelewe hilo. Nikaona dawa mimi ikifika saa 3 tu nafunga simu zangu zote naweka huko. Alafu asubuhi nafungua nakuta waliopiga naanza kuwapigia. Kwa hiyo kwa sasa kwa kuwa nimeacha hiyo nafasi na kualika nipigie hata saa 7 usiku. Sio nyie, nimesema katibu mkuu. Maana hiyo nafasi ni kwa katibu mkuu na askofu mkuu. Basi jina la Bwana libarikiwe. Kusema kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Nichukue nafasi kwa meneja uendeshaji, asante sana kwa kuandaa hii hafla na mipangilio yote pamoja na mtunza hazina. Maana kuna mambo mengine bila shaka pengine yalitakiwa huyu aseme au vipi, mimi sijui. Lakini tunakushukuru kwa hafla nzuri. Kwa muda mdogo sana watu hao wamekusanyika, wamekuwepo mahali hapa. Tunakushukuru. Kazi yako sio bure. Wanasema ukiona vinaelea vimeundwa. Bwana awabariki. Baada ya kusema hayo, naendelea. Baada ya kusema hayo sasa, jamani, ni heshima yangu kwenda kumwi Yes. Nete. Ya Dodoma imekuwa solved. Kwa hiyo ndugu yetu, sisi wenzako wote tumefika hapa tujapata dawa ya Dodoma, lakini mwenzetu neema ni yako. Amina. Jamani, amina. Mimi kwa heshima naomba nikabidhi pokee dawa hii ambayo imetoka kwa watendakazi wa ofisi kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na hiyo, humu kuna salamu za ofisi kuu, watendaji wa ofisi kuu wamesaini humu kuambia Mungu akubariki. Asante sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati ambao kila mmoja anatamani kusikia kwamba katibu mkuu ana kigugumizi au hana kigugumizi. Kipimo chake ni kumpa nafasi aseme, si ndio? Lakini najua anajua kuzungumza. Sasa naomba tupige makofi wakati katibu mkuu namkaribisha aweze kutusalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa askofu wetu mkuu makamu Baba Magnus Muhiche na watumishi wa Mungu wote, itifaki ikiwa imezingatiwa na salamu yetu ya miaka 13 ya moto wa uamsho pia ikiwa imezingatiwa. Kwa niaba yangu na mke wangu Bi Evelina Marwa, nimejawa na moyo wenye shukrani kubwa kwa ajili ya tendo hili la ukarimu wa kunikaribisha nyumbani katika namna ambayo kwa kweli imesaidia sana kupunguza kiwango cha baridi ambacho nafikiri kiko hapa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaelewa ya kwamba ninapokea jukumu kubwa lenye matazamio makubwa ya watu wote katika kipindi ambacho kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God limebeba ajenda kubwa sana ya wakati kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu katika kipindi chetu, na mimi kama mtendaji mkuu wa kanisa hili ninafahamu nalo jukumu kubwa, na hasa unaposikia wazee wanakuambia ni wakati wa kuchelewa kulala na kuwahi kuamka. Ninatambua ya kwamba jambo hili ni kubwa, Na ninatiwa moyo sana na kiwango cha imani mlioonyesha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki kinanitia nguvu sana kujua ya kwamba si kwa uweza wala kwa nguvu, bali Roho wa Mungu atanisaidia. Na ahadi mlizonipa ya kwamba tutakuombea, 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 tutakushika mkono katika maombi, tutashirikiana na wewe, tutakuwa karibu na wewe, na inanifanya nijisikie kutiwa nguvu na niamini ya kwamba tutayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Nikiri ya kwamba ile hali ya kuwa nervous kwa kiwango fulani ipo, sione tu najibaraguza hapa, lakini kuna hali fulani ile ya kibinadamu, na hasa unapofahamu ya kwamba umetokea Nazareti. Kuna mahali ukitokea unajua hamna shida, lakini unapojua umetokea Nazareti lakini namshukuru Mungu kwamba jendo jema linaweza likatokea Nazareti na likafanya kitu ambacho Mungu amekusudia. Amen. Ninashukuru pia kwa ajili ya hafla hii na furaha mlionayo. Kwa kweli ni jambo linalonitia nguvu. Watendaji wa ofisi kuu, Mungu awabariki sana kwa kunikaribisha. Baadhi yenu tunafahamiana sana, tulikutana huko kwenye nyanja za huduma katika maeneo mbalimbali, na wengine hapa ni baba zangu, wengine ni walimu wangu, wengine ni watu ambao tumekutana katika maeneo mbalimbali ya huduma, lakini katika nafasi hii sasa tumekuwa timu moja. Ninaamini kwamba tutafanya vizuri. Tunalo kusudi la Bwana mbele yetu na kuhakikisha kwamba moto huu wa uamsho unawaka kwa kiwango kinachotakiwa na kusudi la Mungu linasimama na dunia inapata kumjua Yesu kupitia maisha yetu na kupitia jambo hili ambalo tumekubaliana kwa pamoja ni lazima litokee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninashukuru sana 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 kwa yote ambayo mmenitendea, kwa zawadi, kwa maneno mazuri, kwa maombi, kwa ukaribisho, kwa kunitia moyo. Mungu awabariki wote. Ninachoweza kusema tena ninapomalizia ni kwamba ni kweli nitahitaji maombi yenu sana. Jamani, amina. Na Mungu huyu mzuri awabariki, awatunze, awasaidie pia katika majukumu yenu, maana kila mmoja akitimiza wajibu wake katika nafasi yake anamsaidia katibu mkuu pia kutimiza wajibu wake katika nafasi yake. Ninawaombea baraka za Bwana na neema Mungu izidi kuwa pamoja nanyi wote katika jina la Yesu. Asante sana Baba Askofu Mkuu kwa nafasi makamu, kwa kunipa nafasi hii ya kushukuru na kupokea ukaribisho huu hapa makao makuu ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Miaka 13 ya moto wa uamsho tukiwa tumekaa. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Amina. Asante sana.
Tusikie tu sauti ya mama.
Anasema mama, tunatamani watu wasikie wanaongea au mnaongeaga kwa ishara.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amina. Namshukuru Mungu ambaye ametufanya tufike hapa tulipo. Mungu awabariki kwa ukarimu. Tunaamini kwamba kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu pamoja na Bwana. Amina. Amina. Mungu awabariki.
Aha. Sasa nadhani
Mzuri wa kuunganisha sasa kati ya moyo na tumbo. Basi tutaanza na meza kuu. Baada ya meza kuu watafuata maaskofu na